Hello guys, karibu sana katika chaneli yako hii ambayo inahusu masuala ya application, new technologies pamoja na YouTube, yakiwemo pia maelekezo ya kuedit. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze, je, unawezaje kuzuia application kutoka Play Store zisiwe zinajidownload zenyewe pindi simu yako unapokuwa umeweka bando, yani nikimaanisha umewasha data yako na ukakuta data inakwenda kwa kasi huku ikiwa na download applications kutoka katika Play Store pasipo na kuziruhusu. Kwa siku ya leo nitakuelekeza njia hiyo hapo ambayo watu wengi wamekuwa wakipoteza MBs zao pasipo na kufahamu ikiwa setting hii ndiyo chanzo kikubwa. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kukifanya ni kwenda katika setting ya simu yako. Utatafuta setting ya simu. Yes, nabonyeza hapo setting. Baada ya kuingia setting, njoo sehemu hii hapa ambayo imeandikwa apps and notification. Bonyeza hapo. Baada ya kubonyeza apps and notification, shuka chini. Utaona kuna sehemu ya chini kabisa ya hii upande huu wa setting imeandikwa special app access. Hii special app access, kwa chini yake tena katika maandishi madogo ameandika 3 apps can use unrestricted data. Yaani inamaanisha kuna application tatu ambazo ndizo ambazo zinaweza zikawa zinakuwa katika mfumo huo unrestricted data. Yaani ikimaanisha zitakuwa zinajiendesha zenyewe zikiwa chini pasipo na kuziruhusu wewe. Kwa hiyo hizi application zina uwezo wa kuwa zina download vitu kutoka katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo bonyeza eneo hilo hapo. Kisha nenda katika hiyo unrestricted data, bonyeza hapo. Kisha zitafunguka application zote ambazo zipo hapa katika upande huu wa unrestricted data. Unaona application ambazo zipo katika simu yako zote zimekuwa off. Sasa tafuta hiyo application ambayo itakuwa ipo on, ndio ambayo inakula data. Na kama unaweza kuona kuna hiyo Google Play Service. Google Play Service ipo on, ikimaanisha kwamba inakula data na vile vile ina download files pasipo na wewe kufahamu. Hii inakuwa auto download bila wewe mwenyewe kuiruhusu. Kwa hiyo utaizima hii pia. Kisha kama kuna faili nyingine yoyote, maana yake zimeandikwa pale zinakuwa tatu. Kama unakuta kuna nyingine ambayo ipo on, unaweza ukaiweka off ili kuzuia pia isiwe ina download ikiwa ipo on. So endelea kuangalia hapo kama utakuta kuna nyingine, lakini kwangu mimi hapo ilikuwa ni moja tu, zinakuwa tatu, lakini kwangu mimi imewekwa moja tu ambayo ilikuwa ipo katika unrestricted data ikiwa inajidownload yenyewe pasipo na mimi mwenyewe kufahamu. Kwa hiyo wakati mwingine ukiweka bando unakuta bando linaenda faster, kumbe kuna vitu ambavyo vinaingia katika simu yako pasipo na wewe mwenyewe kuvifahamu, vinakuwa vinakumalizia data. Kwa hiyo utakapokuwa umeweka off hiyo unrestricted data, utakuwa umeondoa hiyo changamoto ya application kuwa zinajidownload zenyewe pindi tu unapokuwa umeweka data. Yes. Hiyo ndio setting ambayo nimekuelekeza mtazamaji ambaye unafuatilia Big Talent TZ kwa sasa. Kama haujajua jinsi gani unaweza kuipata unrestricted data, kama simu yako ina mfumo tofauti na simu yangu, basi nenda moja kwa moja katika setting hapa. Ukishaingia setting, nenda juu hapa katika sehemu ya search setting, andika unre. Ukiandika tu unre itakuja unrestricted data. Kwa utabonyeza na utaenda pale katika zile setting, utaonyeshwa unrestricted data hii hapa, utaibonyeza na kisha zitafunguka zile application. Yes, naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kuendelea kupata maelekezo kama haya kila wakati. Endelea kufuatilia na usiache kusubscribe.